Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itahakikisha inatatua changamoto zote za migogoro ya ardhi zilizopo baina ya wananchi na kambi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mwanahabari wetu Khadija Maulid ana taarifa kamili.
Akizungumza na wananchi wa shehia mbalimbali ikiwemo Kisakasaka, Chukwani, Ubago na Dunga, Waziri wa Ulinzi Dr. Stergomena Lawrence Tax amesema Serikali ya Jamhuri ya Muungano imeshaweka thamani ya kuwalipa wananchi fidia katika maeneo yote yaliyokuwa na migogoro ya ardhi na kambi za jeshi, ikiwa ni moja ya kipaumbele cha serikali katika kutatua migogoro ya ardhi nchini.
Utatuzi wa migogoro ya ardhi imekuwa ni moja ya vipaumbele vyake, na hapa mimi nakuja kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini si Mheshimiwa Rais Samia Suluhu peke yake, lakini hata Mheshimiwa Hussein Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hiki kimekuwa kipaumbele chake. Kwa wengine waliona baada ya uteuzi wangu nilikuja kujitambulisha kwake rasmi, pamoja na kwamba alikuwa ananifahamu, lakini katika nafasi hii na moja ya maelekezo aliyonipatia ni kuhakikisha kwamba tujitahidi kadri ya uwezo wetu wote kwamba migogoro hii inatatuliwa na inamalizika kwa wakati.
Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi Zanzibar, Joseph Kilangi amewataka wananchi kulinda mipaka iliyowekwa na serikali ili kuepusha migogoro kuendelea.
Naomba sasa tutoe mashirikiano ya kutosha kwa kuheshimu mipaka ambayo tumepita tukaweka, lakini la msingi kabisa tumeweka mipaka, basi tusiingie tena. Naomba sana ndugu zanguni, tutakulipeni, serikali itawalipeni fidia yenu kama tulivyoambiwa, lakini sitegemei kuzalisha mgogoro mwingine wa ardhi baada ya fidia hii.
Kamishna msaidizi Luteni Kanali Yeno Mgugule amesema kutokana na kuwepo uhitaji wa eneo la jeshi katika kusimamia usalama, amewataka wananchi kushirikiana na jeshi hilo ili kuleta maendeleo nchini.
Tumefanya kwa ushirikiano wetu wote, wananchi, Kamisheni ya Ardhi Zanzibar na sisi wataalamu wa ardhi kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Hivi tunavyoongea, kitabu cha uthamini cha Kisakasaka, muda si mrefu nimetoka kuongea na kamishna ambaye ni mthamini mkuu upande wa Zanzibar, ameniambia kwamba leo hii kinapata approval kile kitabu, kesho asubuhi naenda kukichukua.
Mapema mkuu wa wilaya